Wakati unafanya hizi kazi mke wako yuko wapi?
Baba, namsaidia mke wangu, maana najua kabisa utaweka maswali.
Maswali ni lazima. Huyo mke wako anafanya nini hadi wewe uhangaike na usafi?
Kwa baba, unataka niache nyumba chafu kama hivi? Je, wakiingia wageni?
Ongea na mkeo Nalimi. Anakudhalilisha. Mimi mwenzako huwa sikubaliki kuendeshwa na mwanamke.
Samahani baba, naumwa. Ndio maana Nalimi ananisaidia. Huyu Chalaza ananitafuta sana. Anataka nimrudishe kule.
Usifanye hivyo dada yangu. We mwangalie tu halafu ukae kimya. Na ukimya pia ni jibu.
Siwezi. Ana maana gani kuongea na Nalimi, kumpambanisha? Hataki kufanya eti hizo kazi.
Huna jinsi sasa dada. We tu kaa naye kimya. Na pia yeye anafanya kwa nafasi yake.
Ye muache tu.
Okay basi dada, usijali. Mimi nitakuja kukaa hapa. Ila cha muhimu wewe kwenda hospitali.
Nimeongea na anko. Nataka niende kwake Mwanza. Ana daktari mzuri sana.
Itakuwa vizuri sana. Maana naona suni unakwenda kuumbuka dadangu.
Nakosa nguvu mwenzako ya kufanya kazi. Chalaza naye kaja na mapya. Yaani ananichanganya.
Yapi hayo?
Anataka akakae katika nyumba ya Kigamboni. Yaani nawaza kweli.
Huyu naye mbona kama anataka kuchomoa betri tena?
Yaani nachoka, nachoka.
Pole.
Baba, namsaidia mke wangu. Aika haiko sawa.
Mdogo wake anafanya nini? Wapo chumbani anapiga umbea tu. Na wewe unafanya kazi zote?
Katika kitu nachukia ni uchafu baba. Na wewe unalijua hilo.
Sawa. Lakini mimi sijakulia katika haya mazingira. Japokuwa maamuzi ni yako mwenyewe.
Baki kuwa hivyo baba. Namuonea huruma Aika, haipo sawa. Ni mgonjwa. Kuna kitu hataki mimi nijue.
Ndio mbane vizuri mkeo ujue anaumwa nini.
Sawa baba. Nitafanya hivyo.
Pia nataka kurudi nyumba ya Kigamboni. Hapa nataka niwaachie nyinyi.
Hilo sahau kwa sasa. Ukiwa sawa vizuri kabisa utakwenda. Asa mbona umekasirika baba? Afya yako bado hujui.
Asante mume wangu.
Karibu. Lakini basi jitahidi hata kuzuga kunasaidia kazi. Maana haileti picha nzuri kwa mzee wangu.
Kwani hajui kama naumwa? Nalimi, mimi naumwa basi tu.
Kila nikikuuliza unaumwa nini, usemi. Twende hospitali, utaki. Kwa nini lakini?
Nikizidiwa sana nitaenda. Ni mambo ya wanawake tu.
Mambo ya wanawake?
Ni muda sasa.
Baby, niache ninywe basi, maana maswali mengi mpaka mwenyewe maziwa itaisha.
Sawa, naomba jitahidi, maana namjua mzee wangu ananongwa mno.
Sawa, nimekuelewa, ila yataisha hivi karibuni.
Basi sawa, kunywa basi hayo maziwa au nikunyeshe?
Sawa. Karibu sana. Yaani sijaamini kabisa kama unakuja kweli.
Ulikuwa unajua labda mimi nakudanganya, sio? Yaani wewe, mimi nipo hapa na nitaendelea kuwepo.
Sawa, karibu. Yaani sijui niseme nini. Umeniokoa sana maana.
Oh, shemeji.
Baby, Mainda amekuja kukaa rasmi hapa na sisi. Atanisaidia maana hii hali yangu atakuwa msaada kwetu.
Oh, shemeji, karibu sana. Mimi nipo ndani basi.
Naona kesi zikiisha humu ndani, maana wewe kwa usafi, upishi, uchoki kabisa.
Haya basi nionyeshe chumba, nataka nikapumzike then nifanye kazi zangu.
Huyu mkeo anakupanda kichwani sasa.
Baba, mimi sijaona shida yoyote ile. Ifike wakati tumpe mtu uhuru wake. Hapa ni nyumbani kwake ujue.
Nalimi, hii nyumba ni yangu. Hapa ni kwangu. Natakiwa nijue mtu anayeingia na kutoka kabla. Sio nipewe taarifa.
Nisamee mimi baba. Cha muhimu tumepata msaidizi. Mambo yataenda vizuri sasa.
Nyumba ndogo ina Limi. Hakukuwa na haja ya kuwa na msaidizi. Haika alikuwa anaweza kujimudu.
Baba, yameshatokea na hatuwezi kubadilisha chochote.
Sawa. Mimi yangu ni macho tu. Sitaki kuongea chochote sasa hivi.
Sawa, baadaye basi. Mimi nipo ndani.
Ulikuwa unaongea na Mzee Chalaza, sio?
Ndiyo. Ila naomba unavyofanya swala lote naomba unishirikishe tafadhali.
Kwa hiyo Mzee Chalaza hajapenda Mainda kuwa hapa.
Elewa swali. Sio hajapenda, taarifa kwanza.
Sawa, nimekuelewa, samahani. Umeenjoy chakula lakini?
Ndiyo, nimeenjoy japo ingependeza zaidi wewe ndio ilibidi unipikie hiki chakula mke wangu.
Sawa my love, acha nipone. Unajua sipendi hii hali.
Usijali. Chakula cha hapa atapika Mainda, ila chakula cha chumbani utapika wewe mwenyewe. Baby, mbona haunijibu? Usinifanye hivi baby.
Usijali, nimekuelewa. Mimi ni wako, usijali kabisa.
Sawa, hakuna shida. Ila leo nataka tupumzike mapema.
Haina shida. Na kazini mbona uendi? Siku ya pili?
Nimewambia unaumwa, hivyo nimepewa likizo ya wiki moja. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuhakikisha upo sawa.
Baby, hakuwa na haja bwana. Mimi siumwi kiivo.
Usijali, mimi nakujua. Kuna jambo haliko sawa.
Unachokifanya unaona sawa kweli?
Sijakuelewa Chalaza, unamaanisha nini?
Kwa nini unafanya mambo bila taarifa? Usisahau hapa ni kwangu.
Kwako? Hapa sio kwako. Au umesahau nikukumbushe?
Hapana. Samahani, nimekumbuka. Huna haja.
Usinijaribu Chalaza. Hapa ni kwangu. Ninafanya chochote kile ninachokitaka.
Sawa. Lakini angalia, kuwa makini. Shauri yako.
Niwe makini na nini? Sema usikike.
Mtu mzima afundishwi na aambiwi. Kuwa makini. Tupo hapa. Kuna siku utalia na kusaga meno.
Bado una ya kale sio? Usinichoshe.
Tupo hapa. Endelea kumwamini tu huyo mdogo wako.
Okay. Vipi baby, unaendeleaje?
Salama. Asubuhi nitaenda kwa shangazi mara moja.
Kufanya nini? Nikupeleke my love?
Usijali mpenzi. Uko likizo, upumzike. Naenda mara moja narudi.
Unaenda kufanya nini?
Baby, nataka niende kwa auntie kupumzika. Naomba wiki 2 tu kwa sasa. Nataka kuongea naye nikakae pale.
Baby, umechoka kukaa na mimi? Nimechukua likizo na nahitaji kukaa na wewe. Umenichoka?
Sio hivyo Nalimi, ni matatizo ya kike. Natakiwa ukaribu na mtu mzima.
Kwani una shida gani mke wangu? Hebu niambie, una tatizo gani?
Sitaki maswali mengi. Nielewe mpenzi wangu, nina shida. Siwezi kukaa hapa.
Kwa hapa nibaki na nani mpenzi?
Mainda yupo. Atahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, atapika, atafanya usafi. Hakuna shida yoyote mpenzi wangu.
Sawa. Umemwaga baba lakini? Au mimi ndo wa kwanza kuniambia?
Nimeolewa na babako au? Wewe Nalimi? Sikuelewi.
Sawa, nisamehe. Nitampa mimi taarifa, usijali. Ila pole mpenzi wangu.
Sawa.
Morning, Shemu.
Morning Shem. Umeamkaje?
Salama tu, sijui wewe. Nimekuletea kifungua kinywa.
Asante. Vipi? Aika ameondoka saa ngapi?
Alfajiri sana, na amenipa maagizo na kingine ameniambia kuwa ni muda gani ambao unaamka.
Asante sana shemeji yangu.
Haya. Basi ukimaliza utaniambia nije nifanye usafi kichumba, na kama kuna nguo za kufua nije nifue, na kama za kupiga pasi nije nipige pasi.
Baby, ungeniambia basi jamani. Unaondokaje hivyo? Natamani hata nikukumbatie baby kabla kuondoka. Miezi 2 mpenzi wangu. Kweli? Mimi ni mtoto wa kiume. Basi usiongee sana kipenzi, nimekuelewa. Nitakusubiri. Nakutakia kila la kheri. Japo nitakumiss sana. Na pesa za matumizi nimekuongezea humu kwenye simu yako. Na wajibu wangu Aika.
Shemeji. Shemeji.
Niambie shemeji.
Ungeenda ndani tu kulala kwa sababu hapo unaumia.
Nipo sawa tu shemeji. Nilipitiwa sio kama na usingizi.
Okay, sawa. Sasa time ndio inaenda. Sijui utataka kula nini leo jioni?
Chochote tu shemeji yangu, mimi waga sichagui. Utakachopenda wewe, mimi kwangu ni sawa.
Okay. Nitakupikia chakula kizuri, natumaini utakipenda.
Hadi Aika arudi, nitanenepa sana. Ila asante kwa ukarimu wako shemeji.
Asante.
Uwe makini kidogo na binti kijana wangu.
Makini kivipi baba? Mbona sikuelewi?
Kuna mambo lazima uwe makini nayo. Usisahau kwamba wewe ni mume wa mtu. Usicheke, niko serious. Usitake kuleta vita ya pili ya dunia.
Sipo huko baba. Namheshimu sana Aika. Siwezi kumvunjia heshima hivyo.
Nakujua mwanangu, wewe ni wa kiume na naelewa una muda Aika hajakupa nyumba. Unajiuliza nimejuaje? Mimi ni baba yako. Nakujua vizuri sana. Usitake kujua nimejuaje, kwa sababu sitakuwa na majibu kwako.
Baba, nampenda sana Aika. Siwezi kumgeuka, siwezi kumwendea kinyume, na wala siwezi kumchiti.
Shemeji. Shemeji. Leo umelala sana jamani. Vipi unaumwa?
Kwani saa ngapi sasa hizi?
Saa 4 sasa hivi. Hadi nikaogopa nikajua unaumwa.
Du, basi leo nimechelewa sana hizi. Basi usiwe unaniacha nikiwa nalala hivi sana.
Basi sawa. Nitakuwa nakuamsha saa 2 kamili.
Nafikiri 1:30 itapendeza.
Pasha tumbo ukaoge. And then mimi nikuandalie nguo.
Asante. Bado nipo likizo. Usije ukaniandalia nguo za kazini bure.
Anajua bado uko likizo. Basi jiandae. Ngoja mimi nikupigie pasi nguo. Sawa?
Shikamoo. Haiko kama hivyo unavyofikiria mzee Chalaza.
Na unajua vizuri uko wenu nyinyi. Mpo kama mafisi.
Unamaanisha nini? Sikuelewi.
Umekuwa mtu wa sinema siku hizi. Usahau mimi nilikuwa nani kwa Aika.
Shikamoo baba. Nakusalimia baba yangu. Mbona upo kimya? Kuna shida?
Wewe uioni? Au kwa kuwa unaileta wewe mwenyewe?
Baba, sikuelewi. Nilete mwenyewe kivipi? Nimefanya kitu gani kwani?
Mainda amefuata nini chumbani kwako? Huna majibu? Hauna cha kunijibu Nalimi? Sitaki fedhea na aibu ndogo ndogo.
Baba, si hivyo. Mainda ni shemeji yangu na
Na nini? Mimi sio mtoto mdogo. Mfanyie mtu mwingine, sio mimi. Sitaki aibu ndogo ndogo, nimekwambia.
Nielewe basi babangu. Usinilazimishe kukubali kitu ambacho hakipo mzee wangu.
Weka mipaka na mke wako. Sawa sawa? Kile ni chumba chako wewe na mke wako Aika. Anayetakiwa kuingia mule ndani ni Aika peke yake. Na wewe.
Sawa. Nimekuelewa baba.
Sasa ole wako nimuone tena Mainda kule ndani kwako. Nitamfukuza kama mbwa. Usisahau hapa ni kwangu na kuna sheria zangu mtakao mzifuate. Aya, toka lini mkafanya usafi chumbani kwangu? Yameanza lini hapa?
Nakuheshimu sana shemeji. Sawa eh?
Funga mdomo wako. Mimi ni mume wenu. Au nataka asikie?
Usivuke mipaka. Mimi namsaidia Nalimi tu na hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Kwani mimi nimesemaje?
Nimesikia kila kitu. Tena naomba usimpe stress. Au haujui Aika kaondoka kwa sababu gani?
Najua. Lakini sipendi ukaribu wako wewe na mwanangu.
Basi ungezuia uhusiano wa Aika na Nalimi. Au unasikia wivu eh?
Hapana. Wivu kwa mwanangu? Nishakubali matokeo.
Matokeo ya nini uliyokubali? Nakuulizeni hamnijibu. Mainda, Kipi ambacho kinachoendelea?